Asante rafiki yangu Francis.
Naam.
Sasa rafiki Francis, mimi katika Uislamu naisoma Qur'ani, sawa eh?
Naam. Naam.
Na nikasema kwamba mimi Muislamu, katika Uislamu wangu naamini Mungu ni mmoja, lakini hana mtoto.
Naam.
Wewe ukasema na wewe pia ni Muislamu.
Naam.
Sasa katika Uislamu wako wewe unasoma kitabu gani?
Nasoma vitabu zote za Mwenyezi Mungu.
Asante. Je, Qur'ani unaisoma katika Uislamu wako?
Naam. Nasoma Qur'ani, nasoma Biblia.
Asante sana. Asante sana.
Zote ni za Mwenyezi Mungu.
Umefanya vizuri.
Naam.
Sasa mpatie huyu atusaidie katika maandiko haya. Wewe namna unavyofundisha Uislamu wako unaposoma hii Qur'ani, hebu jaribu kidogo nifafanulie maana ya aya hii. Qur'ani 2:100. Pia maneno haya nyuma yangu, na hapo unakuwa Muislamu direct. Ukishakuwa Muislamu, Mungu anasamehe madhambi yako yote. Ushanipata vizuri?
Sawa.
Haya. Sema ashhadu.
Ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu.
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul.
Naamini Mungu ako na nani?
Biblia inasema hivyo.
Kwa sababu Wakristo wanasoma kitabu gani?
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
Wakristo hawasomi Biblia.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
Wewe ni Mkristo eh? Ah, hata wewe si Mkristo. Ah, basi uko na bahati kubwa sana. Kwa sababu wewe si Mkristo, uko na bahati kubwa. Kwa sababu kuna baadhi ya Wakristo wanaamini huyu Mungu alizaa. Lakini sisi Waislamu tunaamini ya kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa. Yaani kwa Uislamu Mwenyezi Mungu ndio Alfa na Omega. Yaani hana mwanzo wa siku zake wala hana mwisho wa siku zake. Hakuna siku ambayo tutasema ati Mungu wetu alikuwa kwa tumbo la mwanamke siku miezi 9, alafu akazaliwa, alafu akakuja akakula ugali na sisi hapa, akararua samaki, ati alafu baadaye tena akakufa, baada ya siku 3 akafufuka. Mungu wa Uislamu si sampulio. Mungu wa Uislamu ndio Alfa na Omega, ndio mwanzo na mwisho. Sawa? Kama vile tu Biblia inavyosema. Usifunge hapo, hebu mfungulie kitabu cha Biblia.
Hebu niulize swali.
Ngoja kwanza akusomea andiko moja tu, alafu utaendelea kwa Biblia.
Aha.
Hebu msomee kitabu cha Torati 10:17.
Torati mwalimu. Torati 10:17 inasema hivi kwa wale wanaosoma maandiko ya Biblia.
Naam. Ndio.
17.
10:17.
Kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana.
Hebu mpe. Biblia pia vile vile nasemaje? Mungu ni Mungu wa miungu, tena Bwana.
Bwana hapa.
Sasa kama yeye ni Mungu wa miungu, kuna mwingine zaidi ya huyo?
Hakuna.
Hakuna kabisa. Na hiyo ndio imani ya Uislamu. Huyu ndio Bwana mabwana, tena Mungu wa miungu. Na huyu Bwana mabwana na Mungu wa miungu, yeye hakuna hata siku moja unaweza imagine ati alikaa kwa tumbo la mwanamke miezi 9 akazaliwa.
Ya.
Alafu akakuja akatandikwa na raia, akakuja akatandikwa kabisa mpaka msumari, mpaka anaanza kulia Eloi, Eloi lama sabakthani.
Eloi.
Huyo sio Mungu wa Kiislamu huyo. Mtu aendelee.
Naendelea na hapo 10:17.
Naam.
Asiyependelea Mungu mkuu mwenye kuogofya,
Ehe. Tena huyu Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu mwenye kuogofya. Endelea.
asiyependelea nyuso za watu
Yeye hapendelei nyuso za watu.
wala hakubali.
Ati Mwenyezi Mungu anakupenda sana kwa sababu sura yako ni maridadi, ama anakuchukia sana kwa sababu sura yako ni mbaya. Mwenyezi Mungu anakupendelea wewe unapokuwa na kiwango chako cha kumcha Mwenyezi Mungu iko juu. Kama wewe ni mwenye kumwabudu Mungu sana, hata kama wewe ni maskini kushinda maskini wote duniani, wewe ndio Mwenyezi Mungu anakupenda. Na kama sura yako ni maridadi sana kushinda watu wote duniani, lakini unamuasi Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakuchukia sana kushinda yule aliyekuwa sura mbaya. Umeelewa eh? Endelea.
Wala hakubali rushwa.
Tena Mwenyezi Mungu mpi mlungula. Hakuna kumuonga Mwenyezi Mungu ati ndiye Mwenyezi Mungu akuingize peponi ama kufanyia jambo fulani. Kwa sababu mali ambayo kwamba unaweza kumuonga nayo ni kumwabudu sana, lakini si ati unamuonga kwa kutoa kitu. Ni nini utakachompa Mwenyezi Mungu na yote inatoka kwake? Iko kweli? Iko kweli kitu unaweza muonga naye Mwenyezi Mungu?
Au ni kuamini, kumwamini, kumwabudu, kumwabudu watu.
Haya, ni kumwabudu yeye sana. Unapomwabudu zaidi ndio Mwenyezi Mungu anakupenda zaidi. Endelea na andiko.
Huwafanyia yatima na mjane hukumu ya haki, naye humpenda mgeni akimpa chakula na mavazi.
Endelea. Endelea.
Basi mpendeni mgeni, kwa sababu ninyi wenyewe mlikuwa wageni katika nchi ya Misri.
Naam. Endelea.
Mche Bwana Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake.
Mpe. Sasa Mungu anasema tumche yeye, tumtegemee yeye na tuambatane na yeye.
Ya.
Sawa eh? Na hivi hivi ndio Qur'an inavyosema. Umeelewa eh?
Nimeelewa.
Sasa unasemaje? Kuna mzee hapa jirani yako, unasema wewe ni Mogotio.
Ya.
Huyu sasa anaishi hapo kambi ya moto hapo. Anataka kusalimia kidogo. Sawa? Unamkaribisha, unamsalimia jirani yako. Anaishi hapo kambi. Karibu tu kwa mzee Moi hapo, karibu kwa Google.
Eh.
Karibu hapo kwa Google hapo.
Ya.
Anataka kuja kusalimia Ustadh Abbas, kuja msalimie jirani yako hapo.
Eh.
Si mtu mbali hapo kambi ya moto tu hapo ndio nyumbani.
Mimi nafikiri unaita Koech. Yeye ndio anaishi karibu kwa Moi. Sasa mimi hiyo ni kunionea. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullahi ta'ala wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharrul umur muhdathatuha wa kulla muhdathatin fi dini bid'ah wa kulla bid'atun dalala wa kulla dalalatin finnar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu ambaye ameniumba mimi na vile vile amekuumba wewe, sina budi isipokuwa ni kumrudishia shukrani kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kisha namtakia rehma na amani kipenzi chake mtukufu, nabii wa mwisho, nabii ambaye hakuna mwingine atakuja baada yake, naye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nimekuja kidogo kwa kuchelewa, lakini pamoja na hayo nafikiri ni shughuli kidogo ilikuwa imenifunga, lakini tunashukuru Allah kwa neema hii imeniwezesha kufika. Kwa hiyo kidogo tutazungumza mawili matatu yale ambayo atakayonijalia kuzungumza, na naona kwamba tulikuwa na rafiki yetu mzee wetu walikuwa wanajadiliana na ni vizuri. Hapa ni mjadala tu, hakuna mtu ambaye anadharau dini ya mwingine. Rafiki yangu mzee, hebu njoo kidogo, njoo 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 nisalimie, njoo tu, na zawadi yako. Haya, kwa hiyo hapa tunakuja kuelekezana katika njia ya Mungu. Sina haja ya kumtukana mtu ama kumdharau mtu ama kukashifu dini ya mtu, wala sipati faida yoyote kufanya kitendo kama kile. Hakuna faida Waislamu wanapata na siyo jambo nzuri. Linalotuleta hapa sisi ni kujadili maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na imani kama watu wengi wanapenda kujua njia ya haki na njia ya sawa, ima hawajapata kuona ama kuielewa ni gani, lakini kwa kusoma vitabu vya Mungu njia hiyo inapatikana. Kama leo Waislamu tutasema kwamba kila mtu akae kwake kivyake na shughuli yake.
Nabii ule nabii mjanja mjanja. Leo kuna mwalimu hapa eh? Kwa hivyo nakukaribisha mapema kabisa.
Nabii nani tena huyu? Mimi najua mwisho wa nabii ni Nabii Muhammad. Kwani kuna manabii wengine wametokea? Nabii wa kweli ama uongo huyu? Hebu nabii njoo kidogo tupatie wahai, umeteremshiwa nini katika maneno ya Mungu?
Manake Mungu anatuambia nabii wa mwisho ni Nabii Muhammad. Habari gani kwanza? Karibu sana katika mkutano wetu. Sisi tunaambiwa nabii wa mwisho. Mzee wetu usiondoke, keti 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 keti. Siondoke. Aketi mzee huyo. Hapo hapo. Alafu nabii naye vile vile nataka kuzungumza na wewe. Unipatie baadhi ya wahi ambayo umepatiwa. Sasa kwa hiyo tunakuja kuelekezana na kuzungumza maneno ya Mungu. Kwa hiyo kuna mzee wetu alikuwa anazungumza hapa na Sheikh Ali. Hebu mpatie kidogo kipaza sauti. Ndiyo rafiki yangu, habari gani?
Mimi?
Ndiyo.
Mzuri.
Mimi nilikuwa siko, nimekuja mkijadiliana.
Sawa.
Kwa hiyo naomba kwanza tujuane. Mimi naitwa Abbas.
Mimi naitwa Samson Cheboi.
Unaitwa Samson Kemboi.
Chepoi.
Mimi ni Muislamu.
Mimi sijakuwa na dini. Sijakuwa na dini.
Wewe hujakuwa na dini.
Ya.
Nikuulize kidogo.
Ya.
Mfano uko Kenya, hauna ID, ukakutana na askari akakuuliza iko wapi ID yako, ukamwambia sina ID, ni nini atafanya?
Ndio. Ya. Atakuuliza maswali
Ha? Atakuuliza maswali?
ama kuweke sheria, lazima sheria ifanye kazi.
Lazima sheria ifanye kazi.
Ya.
Bimaana utajikuta wapi? Korokoroni.
Ya.
Leo umekufa sasa, tuseme hivyo mfano tu, sawa eh?
Ya. Ya.
Ukakutana na Mungu wako akakuuliza dini yako, ukasema sina dini, nini atafanya
Ya. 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 Ukikutana
Mungu wako leo? Ule amekuumba,
na mwabudu Mungu.
huyo Mungu unayemwabudu, ukafariki dunia. Si kila mtu atakufa ama kuna mtu ataishi milele?
Ndio.
Asante. Sasa kwa sababu kila mtu atakufa, mimi nitakufa, si ni kweli? Na siwe pia utakufa.
Sawa.
Haya, ukakutana na huyo Mungu akakuuliza, Samson, dini yako gani? Ukamwambia mimi sina dini. Unatarajia nini kutoka kwake?
Jambo ambalo unajua ukiwa hapa duniani uwe na dini, ndio.
Ha?
Uwe na dini.
Ndio.
Ukijaribu kuangalia kuna madini mbalimbali.
Aha.
Hii madini ya Ukristo, madini ya Kiislamu, madini ya Kihindi.
Aha, hebu ongea na sauti kidogo.
Ukiangalia kuna madini mbalimbali.
Ndio.
Madini ya Kikristo, Kiislamu na Kihindu.
Ndio.
Na ukijaribu kuangalia haya yote au bila kujua pale kwanza unaelekea ukiwa wewe ni mtu wa Mungu. Kwa sababu tunaamini kwamba kama kila mtu ambaye amezaliwa dunia hii ni mtu wa Mungu, isipokuwa ile njia anayeiabudia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia kwa njia ya Ukristo
Ah, subiri kidogo. Hebu subiri kidogo. Wewe unaenda mbali.
ya
Kila mtu ni mtu wa Mungu, sawa?
mtu wa Mungu,
Hata shetani ni kiumbe ya nani?
ya Mungu.
Asante. Hatujaangalia vitu vya Mungu, sawa eh? Kwa hiyo tukisema kuangalia vitu vya Mungu, vyote unavyoviona na vile havioni ni vya Mungu.
Ni mali ya Mungu.
Asante. Lakini sasa sisi wanadamu, Mungu ametuumba na purpose, kweli?
Sawa.
Sasa umekufa, wewe umekutana na yeye akakuuliza, Samson, dini yako gani? Ukasema Mungu, mimi sina dini. Nini unatarajia kutoka kwa Mungu?
Najua ukiwa kama tusema hujaenda hizo madini zote, mi naamini kama mimi Samson, kwa sababu nilikuwa nimeenda Ukristo nikajaribu kufuata fuata kidogo, nikaona kwamba haina njia.
Ndio. Ndio.
Sisemi, waje niseme kwa na Wakristo wanisamehe, kwa sababu nilikuja nikakuta kwamba they are mahali ambao wanaenda haeleweki.
Hawaeleweki.
Ukijaribu kuangalia, nilikuwa Mkristo kutoka kusaliwa, kutoka utotoni mpaka mwaka 18 hivi 16, nikakuja kuta kwamba haina mwelekeo.
Ndio. Ndio. Asante. Kwa hiyo nimekuelewa hivi, wewe ulikuwa ni Mkristo kwa kuzaliwa, ukabatizwa ukaitwa jina Samson, ukaona kama Ukristo haieleweki.
Ya.
Kwa hiyo ukaamua kukaa bila dini kweli?
Ya,
Asante. Kwa hiyo ina maana hivi kwamba unatafuta dini.
ndio.
Asante sana. Hebu mpatie hiyo.
Hata hii ya Kiislamu tulikuwa tumejaribu tumekuwa na Waislamu huko nyumbani. Tukajaribu anieleze, ikawa bahati si bahati, akaenda huyo mwenye tulikuwa na yeye Muislamu akaenda.
Ndio. Sasa fanya hivi. Hebu mpatie hiyo mic kidogo. Wewe unatafuta dini. Kama unatafuta dini, dini ndiyo hii 3:19 Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa hiyo Samson si mbaya. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba umezaliwa hauna dini ukaamua ukae bila dini. Lakini kama ulikuwa na dini, ukaona kama dini hii hainifai, ukawacha kwanza ukakaa neutral, ina maana kwamba ulikuwa ni time wewe unafikiria dini gani sawa ya kuingia. Sasa kama ndio hivyo, mimi sina tabu. Wewe inamaanisha Samson ni mtu mzuri, unapenda kufuata haki, na kama ukiona haki inamaanisha unaweza fuata. Sasa nisomee 3:19 Qur'ani, alafu mpatie Samson mic.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka ndiyo ni nini? Ni nini? Hebu mpatie Samson. Samson rafiki yangu, umesikia mambo haya?
Halo, nimesikia
Mungu anatuambia bila shaka dini ya haki na kweli mbele yake ni nini?
ni Islamu.
Ni Uislamu. Kwa hiyo ukitaka kuwa katika dini ya haki uwe dini gani?
Uislamu, Uislamu,
Asante sana. Hebu mpatie tena mic. Mwalimu, teremka 85.
Ndiyo mwalimu. 85 385. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na anayetaka dini isiyokuwa dini hii ya Kiislamu
Anayetaka dini ambayo sio dini ya Kiislamu
basi haitakubaliwa kwake.
ayampe Samson. Samson, umesikia habari hizi?
nimesikia.
Na ikiwa wewe utachagua dini na dini hiyo isiyo ya Kiislamu, Mungu hatafanyaje?
Atakubali
Hatakubali. Bimaana ukitaka ukubaliwe uingie katika dini gani?
Islam. Uislamu, nikakuelewa.
Ushanielewa vizuri? Sasa wewe vile hauna dini kwa saa hii, ni bora uchague dini gani?
Ya Islam, Uislamu,
Uislamu. Lakini usikae bila dini.
sawa,
Manake ukikaa bila dini, wewe ni mtu ambaye ukikutana na Mungu, wewe ni mtu ambaye mambo yako si mazuri. Hebu nisomee Ayubu 4:6.
Kitabu cha Ayubu,
4:6. 4:6.
Ayubu 4:6 mwalimu, inasema hivi.
Ndiyo.
Ayubu
Ayubu 4:6.
Old Testament.
Kwa hiyo Samson hana shida, alikuwa kwa dini, akaona dini haimfai, sasa akaamua kukaa bila dini. Lakini ukikaa bila dini pia ni makosa, na ukitaka dini kuwa Muislamu. Hii ndio kitu nitakwambia, unakuwa Muislamu kama Musa, unakuwa Muislamu kama Yesu, unakuwa Muislamu kama Ibrahim. Lakini dini zingine ukiwa ndani haui mtu wa dini hiyo kama alivyokuwa nabii fulani. Mimi natetea Uislamu manake mimi Muislamu. Kitabu changu ni Qur'ani, naifuata Qur'ani, na Qur'ani inaniambia manabii wote walikuwa Waislamu. Kwa hiyo mimi nikiwa Muislamu najua mimi ni Muislamu kama vile manabii. 4:6 Ayubu.
Kitabu cha Ayubu
Umeenda mbali manake Ayubu iko kabla ya Zaburi. Ukipata Zaburi unatangulia Ayubu, unaenda Zaburi, unaingia Methali, unaingia Wimbo Ulio Bora, halafu unaenda ukiteremka, unarudi Mhubiri, unaenda ukiteremka tu.
aya ya ngapi? Asante mwalimu.
4:6 Ayubu.
4:6. Je, dini yako siyo matarajio yako?
Je, patie rafiki yangu Samson. Samson, umesikia habari hizi?
ndio
Kumbe dini ya mtu ndiyo matarajio ya nini?
ya
Ina maana kama mtu hana dini, hana nini?
matarajio,
Kwa hiyo wewe kwa sababu hauna dini, hauna nini?
matarajio
Ili uwe na matarajio lazima uwe na nini?
dini
Na dini ya haki ni gani?
Islam,
Kwa hiyo ukitaka kuwa katika ukamilifu uwe nani?
Islam
Kuanzia saa ngapi?
kutoka maisha yako yote kutoka na kuelekea mbele.
Anza sahi kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu. Wewe ukiwa Muislamu unapata paradise. Na hii Mungu ashatuambia ndani ya Qur'an. Faida ya mtu kuwa Muislamu ni kwamba Mungu anakulipa paradise ukifa.
Lakini kama wewe si Muislamu, ukifa mambo yako mabaya, moto unaingia tu. Sijui ushanifahamu?
Sawa.
Ushanifahamu vizuri?
Sawa.
Sasa ili wewe usalimishe nafsi yako hapa na usalimishe nafsi yako kesho kwa Mungu, lazima uwe dini gani?
Islam.
Muislamu. Unasemaje nikusilimishe saa hizi? Ukuwe Muislamu kama vile Ibrahim, ukuwe Muislamu kama vile Musa, ukuwe Muislamu kama vile Yesu, ukuwe Muislamu kama vile Daudi, ukuwe Muislamu kama manabii wote. Unasemaje?
Sikatai.
Unakubali?
Nakubali.
Waislamu takbir. Samson ashasikia ukweli na ameshajua kwamba nilikuwa Mkristo, nikaona haieleweki. Sasa amejua kukaa bila dini ni kukosa matarajio, na dini ya haki ashaona. Kwa hiyo ameamua kwamba nifanye uamuzi bora na njia ambayo ni ya busara kuipata dini ya haki, na amekubali Uislamu. Sasa Samson, rudia maneno haya nyuma yangu, na hapo unakuwa Muislamu direct. Ukishakuwa Muislamu, Mungu anasamehe madhambi yako yote. Ushanipata vizuri?
Sawa.
Haya, sema ashhadu,
Ashhadu
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sema nashuhudia ya kwamba
Nashuhudia ya kwamba hapana apasaye
hapana apasaye kuabudiwa
kuabudiwa kwa haki ila
kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja,
Mwenyezi Mungu mmoja,
na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Bwana Samson, kwa maneno hayo ushakuwa Muislamu.
Sawa sawa.
Ushaona?
Ya.
Na kwa kutamka maneno hayo Mungu amekufutia madhambi yako yote.
Ya. Sawa sawa.
Ushanifahamu vizuri?
Ya.
Na kwa maneno hayo ukifa uko na garantii ya kuingia katika janna, uko na garantii ya kuingia katika paradise, yani paradiso. Ushanipata vizuri?
Sawa sawa.
Kwa hiyo karibu katika Uislamu. Wewe sisi ni ndugu zako, wewe ni ndugu zetu, shida yako ndiyo yetu na yetu ndiyo yako.
Sawa. Sawa.
Ushanipata vizuri?
Pata.
Sasa ukishakuwa Muislamu unachagua jina.
Ya.
Pengine ulisema siku nitakuwa Muislamu mimi nitapenda niitwe hivi ama vile, ama pengine katika majina ya Kiislamu.
Ya.
Jina gani ambayo ulikuwa unapenda na kupendeza?
Abdi.
Abdi. Mashaallah. Sasa utaitwa Abdi, hii maana yake mja. Pengine uitwe Abdillahi, pengine uitwe Abdallah, pengine uitwe Abdurrahman, pengine uitwe Abdul Hakim.
Sawa.
Ushaona eh?
Ya.
Gani ungependa hapa? Abdul Hakim, Abdul Aziz, Abdurrahman, Abdullahi, Abdallah, gani inapendeza hapo?
Abdurrahman.
Abdurrahman, mja wa mwingi wa rehma, na Mwenyezi Mungu akuwe na huruma juu yako na akupe janna, na vile vile ajalie familia yako yote wewe Waislamu. Waislamu semeni amin. Karibu sana ndugu yangu katika Uislamu. Itakayofuatia tutakupa taratibu ambayo taratibu hiyo usome ujue Uislamu ni nini, na vile vile ukuwe Muislamu mzuri.
Sawa kabisa.
Asante sana.
Ya.
Haya. Sasa jameni, nani hebu nani ako wapi? Ali achukue huyo ampatie taratibu kidogo ya kusoma na mambo mengine mawili. Sasa tunarudi kwa nabii. Mimi najua Allah anasema makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatama nabiyyin. Hii ndio mimi najua. Sasa kama kuna manabii wengine wametokea, basi mimi nitafurahi kutana na nabii naye vile vile anipe mambo ya mawili matatu ambaye ya kutusaidia. Rafiki yangu, habari gani? Hebu mpatie kipaza sauti.
Salama ndugu yangu,
Ndio, unaitwa nani?
naitwa Rafiki Francis.
Rafiki Francis.
Naam,
Asante sana. Mimi naitwa Ustadhi Abbas.
Mimi dini yangu Muislamu, wewe dini yako gani?
Ni kama hivyo hivyo yako.
Wewe ni Muislamu?
Naam.
Asante sana. Mimi Uislamu yangu naamini Mungu ni mmoja na hana mtoto. Wewe katika Uislamu wako unaamini Mungu ni wangapi na je ako na mtoto?
Ni hivyo hivyo, Mungu ni mmoja.
Na ako na mtoto?
Ako na mtoto ambaye anazaliwa na roho yake, sio mtoto anazaliwa na mwili, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa hivyo yule ambaye amepokea roho ya Mwenyezi Mungu na akaelekezwa na roho ya Mungu siku zote katika maisha yake, tunasema amejisilimisha au ni mtoto wa Mungu, kwa sababu anafanya mapenzi ya baba yake.
Asante sana. Ndio. Ndio. Asante rafiki yangu Francis.
Naam.
Sasa rafiki Francis, mimi katika Uislamu naisoma Qur'ani, sawa eh?
Naam. Naam.
Na nikasema kwamba mimi Muislamu, katika Uislamu wangu naamini Mungu ni mmoja lakini hana mtoto.
Naam.
Wewe ukasema na wewe pia ni Muislamu.
Naam.
Sasa katika Uislamu wako wewe unasoma kitabu gani?
Nasoma vitabu zote za Mwenyezi Mungu.
Asante. Je, Qur'ani unaisoma katika Uislamu wako?
Naam. Nasoma Qur'ani, nasoma Biblia, zote ni za Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Asante sana. Umefanya vizuri.
Naam.
Sasa mpatie huyu atusaidie katika maandiko haya. Wewe namna unavyofundisha Uislamu wako unaposoma hii Qur'ani, hebu jaribu kidogo nifafanulie maana ya aya hii. Qur'ani 2:116.
Qur'ani 2:116.
16. Kumbe siku hizi kuna Waislamu pia wanaitwa Francis.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hii ni vizuri tu, manake sasa inamaanisha unapenda Uislamu, lakini ile mwelekeo wa kuingia katika Uislamu pengine ndo kidogo bado haujapata. Kwa hiyo kazi yetu tu sisi tutakuelekeza Uislamu sahihi ndio hii. Basi wewe ukipenda kufuata, rafiki yangu Francis, tunakupa chance ufuate. Kwa hiyo nisomee 2:116 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende mwalimu.
Na makafiri wanasema, na makafiri wanasema,
Wanafanyaje? Hebu rudia tena. Wanafanyaje? Rudia kidogo rafiki yangu Francis asikie.
na makafiri
Ndiyo.
wanasema
Kwa hiyo hii ni maneno, wala sisemi kwamba ni ya Francis. Francis anasema ye ni nani? Ye ni Muislamu. Sasa hapa katika Qur'ani inaniambia kwamba makafiri wanasema. Kwa hiyo subiri, mwalimu taratibu.
Mwenyezi Mungu
Kwa hiyo makafiri wako na kauli yao, kwa sababu Francis ni Muislamu na anaisoma Qur'ani, mimi naomba nisaidie ufafanuzi wa aya hii. Inasema kwamba makafiri wanasema hivi nini?
wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
Hebu mpatie huyo kidogo Francis. Francis, katika Uislamu wangu na Qur'ani ambayo ninaisoma inanifundisha kwamba makafiri wanasema Mungu ana nani?
Naam. Makafiri wanasema Mungu amejifanyia mwana.
Asante.
Na
Kwa hiyo ukisikia mtu anasema Mungu amejifanyia mwana, kwa mujibu wa aya hiyo ni nani?
wacha teremuke hapo kwanza ndio tuseme.
Awe teremka unakotaka, hata ukitaka sana.
Teremuka kidogo.
Wala mimi sina shida. Mimi nataka tu unisaidie andiko hili, maanake na wewe kumbe ni Muislamu na unaitwa Francis, na wala si mimi nasema. Kwa hiyo kwa sababu wewe ni Francis, wewe nataka unisaidie katika aya hii, na mimi pia ni Muislamu, tuone wale wanaosema Mungu ana mtoto kulingana na hiyo Qur'ani inasema hao ni akina nani. Twende mwalimu,
ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake tu vyote hivyo vilivyomo mbinguni na ardhini.
twende. Asante. Aya mpe anasema teremka kidogo tu, ushateremka kidogo.
Naam.
Rafiki yangu Francis, Qur'ani ninayosoma mimi na Qur'ani ninayosoma wewe inatufundisha hivi kwamba makafiri wanasema Mungu amejifanyia nini?
Naam. Mwana.
Kwa hiyo ukisikia kama mtu anasema kwamba Mungu amejifanyia mwana, kwa mujibu wa Qur'ani, mtu huyu anakuwa nani?
Imeandikwa hivi kwa Qur'ani, Qur'ani 2:41
Ndio. Kabla ya 41, ngoja kidogo, usinitupe kama vile football.
ndio inajibu hiyo. Naam.
Hii aya iko straight.
Haya.
Jameni, subiri kidogo.
Naam.
Jameni, hapa tunahitaji ufafanuzi ama aya inajifafanua kabisa?
Haya inajifafanua. Naam.
Hii aya iko wazi. It's something that is very straight.
Naam.
It doesn't need any explanation.
That's right. That's right.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Sasa inasema hivi kwamba makafiri wanasema Mungu amejifanyia nani?
Mwana.
Asante.
Naam.
Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema kwamba Mungu ana mwana, kwa mujibu wa Qur'ani ni nani?
Maandiko imesema hivyo hivyo.
Ndiyo, ni nani?
Imeandikwa ya kwamba kila mtu ambaye ni Muislamu lazima akubali manabii wote waliotangulia.
Hebu ndugu yangu, hebu angalia.
Naam. Naam.
Wewe usiandike Qur'ani yako mpya. Qur'ani imeandikwa, ina aya 6232 ishakamilika.
Naam. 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 Naam.
Hakuna aya nyingine inateremka.
Naam.
Ile aya iko wazi.
Naam.
Mungu anasema yeyote anayesema kwamba Mungu ana mtoto kwa mujibu wa aya hiyo ni nani?
Sasa kwa nini iandikwe hivyo?
Kwa nini? Hii ni baadaye, sawa?
Naam.
Tukishajua wanaitwa nani, ndio tutatafuta kwa nini wameitwa hivyo.
Okay, wanaitwa makafiri.
Asante.
Naam.
Na wewe ukasema Mungu ako na nani?
Kwa mujibu wa Biblia,
Si kwa mujibu wa Biblia.
ni kwa mujibu wa Biblia, sio kwa.
Ngoja, tutaenda kwa Biblia.
Naam, naam.
Wewe ulisema wewe ni dini gani?
Mimi ni Muislamu ambaye amekubali dini, amekubali maandiko zote za Mwenyezi Mungu.
Asante. Hapo ushajibu.
Naam.
Ukasema katika Uislamu wako unasoma kitabu gani?
Qur'ani na Biblia.
Hapo hapo. Na asante.
Naam.
Na Qur'ani ikasema yule ambaye yuko na mtoto ni nani?
Ni yule ambaye anasema Mungu ako na mtoto ni kafiri.
Ni nani? Hapo hapo.
Naam.
Na wewe unasema Mungu ako na nani?
Biblia inasema Mungu ako na mtoto.
Biblia, ngoja.
Naam.
Biblia weka kando.
Siwezi, siwezi.
Ngoja, usikimbie Qur'ani jamani, subiri.
Hapana, hapana.
Asubiri sasa. Samson, ngoja kidogo Samson.
No. Siwezi weka chini.
Subiri kidogo.
Naam.
Subiri.
Naam.
Tunaenda taratibu.
That is right.
Wewe ulipokuja hapa ulisema mimi Muislamu.
Naam. Naam. Bila shaka, bila shaka.
Maana subiri kidogo, kwa maana kwamba ulikuwa unaificha dini yako mgongoni, na mimi nikaenda kwa maneno yako nikajaribu kuona Uislamu wako, nikakuuliza vizuri mbele ya kila mtu kwamba Waislamu wanasoma kitabu gani?
Naam. Naam. Naam.
Qur'ani. Ukajibu vizuri.
Naam.
Nikakuuliza kwa Uislamu wako unasoma kitabu gani? Pia ukajibu Qur'ani naisoma na Biblia naisoma. Nikataka kuona Muislamu wewe kama Qur'ani unaikubali.
Naam.
Kumbe Qur'ani iliposema kwamba Mungu ana mtoto, wewe inamaanisha aya hiyo unaikubali kama Muislamu ama unaikataa?
Naikubali kama Muislamu kwa sababu ni amri za Mwenyezi Mungu.
Hapo hiyo ushajibu.
Naam.
Kwa maana hiyo wewe kusema kwamba Mungu ana mtoto unakuwa nani?
Naam. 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 Sio mimi kusema hivyo. Maandiko Biblia kusema hivyo.
Ngoja Biblia, tutaingia kwa Biblia.
Naam.
Wala mimi sitaki Biblia. Mimi kinachokufunga, subiri, ngoja kidogo, ngoja Samson, nataka tuelewane kitu.
Hiyo ni makosa. Hiyo ni makosa. Usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Sikiza
Ngoja, hatutoki hapo.
Quran sura 100.
Hatuendi mahali ingine, siendangi hivyo.
Kwa hiyo unafunga. Unaona unafunga?
Unaona mimi, kwa sababu aya moja inatosha. Subiri, usiikimbie. Wewe sikia Samson, ngoja ngoja, kabla ya Qur'ani nataka niweke kitu wazi, sawa?
Qur'an inasema hivi.
Kama Samson wewe ungekuja useme mimi ni Mkristo, mimi singekuhukumu, kwa sababu Mkristo anaamini Mungu ako na nani? Na mtoto. Kweli si kweli? Jameni, niko fair siko fair? Wakristo wanaamini Mungu ako na nani?
Biblia inasema hivyo.
Kwa sababu Wakristo wanasoma kitabu gani?
Wakristo hawasomi Biblia.
Samson, hebu subiri kidogo. Wewe unachojaribu kufanya ni hivi kwamba unajificha katika shamba ya njugu na mgongo uko nje. Sasa tufanye hivi, ushadhihirisha. Ukitaka twende kwa Biblia, tunaenda kwa Biblia, lakini sharti ngapi?
Tumalize na Qur'an kwanza.
Ngoja tumalize na Qur'ani.
Asante.
Qurani 2:41.
Hatuwezi tukaenda kwa aya nyingine kabla haujakubali hii. Manake tukienda kwa aya nyingine na haujakubali hii, hata hiyo utakataa.
Kwa nini unafunga njia?
Sifungi, nataka ukubali.
Hii aya inasema
Ngoja Samson, hausomi hiyo aya, manake siendangi hivyo. Nataka unielewe kitu. Kama nitakuacha
tungejifunza hapa, muko na uwezo wa kufundisha dini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna kwingine inafundishwa dini ya Mwenyezi Mungu ila hapa peke yake.
fanya hivi.
Lakini kama mtakuwa mmefunga njia ya kuelewa ile dini ya haki, ili kila mtu apate kuelewa, sio na ujanja, aelewe jinsi imeandikwa vitabu mbili hizi, Qur'ani na Biblia. Lazima ukubali vitabu hizi mbili ukiwa Muislamu, lazima. Hiyo ni lazima.
Ngoja kidogo.
Yeah.
Wewe umeikubali, umeikataa?
Nimekubali vitabu hizo mbili ni za Mwenyezi Mungu.
Haya, nataka kuona kama umekubali.
Naam.
Wewe kwa sababu umesema Mungu ana mtoto kwa mujibu wa Qur'ani. Qur'ani.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.